Warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mfuatiliaji wa makala yangu, leo nimekuletea mti huu wa mbaazi. Mti huu wa mbaazi kwa kweli ni mti ambao kwamba una maajabu makubwa sana, lakini leo nimekusudia kuzungumzia kitu kimoja ama vitu viwili. Kwa yule ambaye kwamba ana haja ya kuubana uke wake, lakini pia hana hamu ya kukaa na mwanaume, yani ya kustarehe na mwanaume, achukue majani ya mti huu wa mbaazi, ayasage vizuri, kisha aweke katika pedi yake, avae. Nusu siku tu inatosha yeye kuwa na shahawa, kisha shahawa kali sana. Manake utakapofanya hivyo hakikisha uko karibu na mwenza wako. Lakini pia yule ambaye kwamba anasumbuliwa na mtoto wake, umefika ule muda wa kuzungumza lakini hazungumzi, maneno hayatoki vizuri, lakini uwe pia una kigugumizi, chukua mizizi ya mbaazi 7 yenye urefu wa kidole chako cha kati, mizizi 7 yenye urefu wa kidole chako cha kati, kisha ichemshe mizizi hiyo kwa muda wa siku 21. Pata glasi asubuhi, glasi jioni, glasi asubuhi, glasi jioni, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, shida hiyo ya kigugumizi itakuondokea kabisa kabisa kabisa, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Wabillahi taufik.